Sorry. Naam, shukran mtazamaji na karibu tena kwenye taarifa yetu nyingine. Ni kwamba katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya Daktari Rashid Aman amesema hakuna visa vya maambukizi ya ugonjwa wa Ebola vilivyonakiliwa humu nchini kufikia sasa, akisema hatua zimechukuliwa za kukabiliana na uwezekano wa maambukizi hayo.
Haya yanajiri huku waziri wa afya nchini Uganda Jane Ruth Aceng akiambia mkutano wa mawaziri 11 wa afya uliofanyika nchini Uganda kwamba tayari Uganda imeweka maabara ya kisasa kupima virusi vya ugonjwa huo hatari.
Serikali imesema nchi hii imejitayarisha ipasavyo kukabiliana na mikurupuko ya magonjwa ikiwemo ugonjwa wa Ebola. Katibu mwandamizi Daktari Rashid Aman amesema hatua zimechukuliwa ili kukinga wananchi dhidi ya maambukizi hayo.
That we are well prepared for Ebola for many reasons. Number one, we have been preparing for Ebola for a long time. Before COVID-19, we had the Ebola outbreak in West Africa. We had very strong teams that were set up. We even sent teams to West Africa during that Ebola outbreak to support them. So we have standing teams that are well versed in Ebola management. We also have a very strong disease surveillance units within the ministry.
Huku Nairobi ikiwa katika hali ya tahadhari, Uganda inasema imechukua hatua kabambe kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo. Shirika la Afya Duniani likishirikiana na kituo cha kudhibiti magonjwa barani Afrika lilifanya mkutano na washikadau kubadilishana mawazo kuhusu jinsi ya kukabiliana na Ebola miongoni mwa magonjwa mengine yanayoambukizwa kwa urahisi. Walikubaliana bara hili libuni hazina ya dola milioni 3 za Marekani kujenga maabara ya kutoa mafunzo kwa wanasayansi wa Afrika. Walikubaliana kuwa kuna haja ya kutoa msaada wa kiteknikali ili kuwezesha mataifa yenye athari ya maambukizi kuweka maabara katika maeneo yenye athari kubwa ya maambukizi. Opicho Chemtai, Darubini.